Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambazo tumefuatilia kwa karibu sana na uchambuzi ambao tumeufanya ni kwamba sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameonekana kubadilisha mbinu yake ya kisiasa, ambapo sasa Gachagua anasema kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya sasa wamegundua kwamba Raila Amolo Odinga hana ubaya nao. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba ni kama alikuwa anatumiwa vibaya, na sasa amesema kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye atasaidia sana wakazi wa eneo la Mlima Kenya kwenye siasa zijazo za hapo mbeleni. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa huenda naibu rais Rigathi Gachagua akashirikiana na yule ambaye ni mheshimiwa Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni governor Trans Nzoia George Natembeya ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Kulingana na taarifa za kuaminika na taarifa ambazo tumefuatilia kwa karibu sana ni kwamba sasa kuna njama na kuna siasa ambazo zinachezwa na kwamba huenda Kalonzo Musyoka akaweza kushirikiana na Rigathi Gachagua. Hata hivyo, Rigathi Gachagua hajaweka wazi kama atakuwa anafanya kazi na Kalonzo Musyoka, lakini amesema kwamba alishauriwa na wale ambao ni wazee kutoka eneo la Mlima Kenya kwamba amtafute Kalonzo Musyoka ili wafanye mazungumzo. Na wakati huo huo ni kwamba wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Kalonzo Musyoka atakuwa anashirikiana na George Natembeya na pia Rigathi Gachagua, basi hufikia hapo 2027 huenda wakamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka, George Natembeya na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakiunda muungano wataweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani, ama unafikiria kwamba itakuwa vigumu sana kwa viongozi hao kuweza kumwondoa Rais William Ruto uongozini? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.